Kila kituo cha chakula unakukuta.
Yeah, sasa hapa tupo sehemu moja panaitwa Platinum na ni sehemu ambayo unapata jamaa na vituo vingi sana ukiachana na hapa. Tunapata kitu fulani hivi, kuna coffee, kuna nini, lakini nimechukua herbal tea. Unajua maana herbal tea?
Ah ah.
Herbal tea ni dawa fulani hivi, wape maana herbal tea.
Herbal tea tunayo sweet meat, kuna hibiscus hapa, kuna dao, kuna salad tea na kadhalika mingi mingi.
Ehe. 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 Yeah. Kama nilivyosema, hiyo ni herbal tea. Hatunywi tu chai, tunakunywa chai ina.
Wifi, Moshi, Abdalla, dada
Yeah, nimefika Lagos.
dada mkuu. Yeah. My brother.
Wewe ndio kugombea mara mbili.
Really proper like stealing copper.
Yo, we here. Yeah. Nigeria, we are here.
Village girl. Village to Lagos. Yeah. More.
Okay, JP
2025, we outside.
JP 2025. JP
2025.
JP
Mabegi kwanza, JP.
JP Yeah.
2025.
JP.
I say JP 2025.
Yeah. Watu wameisha. JP
2025.
JP.
We outside, JP.
Bana, huko nchini Nigeria mpaka kwa hivi sasa mastaa mbalimbali kutoka katika nchi ya Tanzania wameweza kuwasili kwa lengo tu la sherehe ya kwake Juma Jux. Hapo nimeweza kumuona DR.KENNY, nimeweza kumuona MC Gera B, nimeweza kumuona G NAKO Warawara, nimeweza kumuona mke wake G NAKO. Bana, watu ni shazi, inamaanisha kwamba watu ni nyomi. Bana, Watanzania wengi sana wameweza kuwasili huko Nigeria kwa lengo tu la kwenda kumpa company mwamba Juma Jux. Bana, itambulike kwamba kama kuna kumbukumbu, kama una kumbukumbu nzuri basi nafikiri kwamba utakuwa unakumbuka kwamba nini ambacho Juma Jux pamoja na G NAKO amekuwa kikifanya katika tasnia hii ya muziki, lakini pia nini ambacho DR.KENNY ameshafanya kwenye tasnia hii ya muziki, lakini pia na watu wengine wengi. Na expect kabisa kwamba Diamond Platnumz anaweza akadondoka muda wote na saa yoyote katika hafla fupi hiyo, na hii ikiwa kama vile heshima kwa yale ambao ameyafanya kwa muda mrefu, lakini pia connection za hapa na pale. Hii ni Lagos, hapo ni uwanja wa ndege wameweza kutua na shamra shamra kama unavyoziona, wengi wao wamepokelewa na vingoma vya hapa na pale, tena vya traditional bana, jambo ambalo la kipekee sana. Yaani mnapokelewa katika hali kuanzia airport mpaka nyumbani, ni vibe la kutosha kuhakikisha kwamba mnakuwa katika hali ambayo basi sio ya kinyonge, mnajisikia kabisa mko nyumbani. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyotokea huko nchini Nigeria katika swala zima la kwake Juma Jux. Basi bye bye for now.